Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa wameendelea kuunga mkono azima ya kuunda serikali ijayo wakishirikiana na Rais William Ruto. Akizungumza katika hafla ya kupeana hundi za hazina ya Uwezo kwa zaidi ya vikundi 30 katika eneo la Jomvu, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib ameelezea imani yake kuwa Rais William Ruto ataiunda serikali ijayo.
Sasa hivi sasa sisi ushirikiano wetu na Ruto ni top hapa, kwa sababu yeye ndio rais. Sisi tunataka kushirikiana na yeye. Kwa hivyo watu wataka kuturudisha nyuma huku, tushirikiane na wengine, tuanze relay mwisho, na wakati relay tumfika kwenye kiwango hapa, twenda mbele, tusidanganyane. Kulingana na hali vile ilivyo, William Samoei Ruto yuarudi kwa tamu ya pili. Pigeni makofi William Samoei Ruto. Ikiwa tubahatika yeye warudi kwa tamu ya pili pale juu, wa kushirikiana naye yeye ama wa kushirikiana naye ni mtu wa kubahatisha, kwa sababu yeye ndio ambaye yuko pale juu, na pale juu ikiwa yupo, sisi kushirikiana na yeye akirudi tutapata maarifa, kwa sababu kipeke yetu hatuwezi kuunda serikali sisi peke yetu. Kwa
Badi aidha ameshutumu viongozi wanaopinga nia ya kinara wa ODM Oburu Odinga kuandaa mazungumzo na Rais William Ruto kuhusu ushirikiano kati ya ODM na UDA katika kuunda serikali mwaka 2027.
mtu aitwa Oburu Odinga, jamani, ule ukweli, Raila ankufa bila kuugua muda mrefu. Ni kweli ama si kweli? Wengi wetu walala asubuhi, wakiamka waambiwa Raila akufa. Jamani, Raila yule kabla hajafa alituunganisha na William Samoei Ruto to the extent mpaka akapeleka mawabunge wake kuwafanya mawaziri. Serikali ya mtu uchukue wabunge wako uwafanye mawaziri, ni ushirikiano, si ushirikiano? Leo Oburu Odinga hajapeleka mtu, ana nia tu ya kuzungumza, watu wampinga. Alafu mimi nawauliza nikiwa mwanasiasa, leo tuwachukulia matani kusema tunataka power. Power is everything. Leo mimi nasimama hapa kwa ajili ya power. Mimi nasimama hapa leo, singekuwa patron, isipokuwa patron ikuja kwa tendo ya power of being a member of parliament. Kwa hiyo
Jumla ya shilingi milioni 2.7 zimetolewa huku makundi 30 yakinufaika, makundi 18 mapya na makundi 12 yakichukua mikopo kwa mara nyingine.
katika grupu 30, 18 ni new groups ambayo leo Badi Twalib Badi aka kijana mwepesi Garange Dima Pio Mzee Fula Ngenge, mpeni makofi yake leo hapa. Leo kwa group 18 ambazo new groups, tumetoka nyumbani tumekuja hapa, lakini mtaondoka hapa na pesa ya biashara milioni 2 ya Kenya ambao mtapata hizo macheki. Vile vile kuna refinancing ambayo ni group 12. Refinancing ni wale watu ambao walichukua wakalipa, kisha sasa wanapata tena. Kwa hivyo ni group 12 zilipata na leo zirudi zapata tena. Tuwapigie makofi kwa hiyo biashara nzuri. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuwatafutia market, kuangalia katika biashara zenu ni gani na ni gani na ni gani zinaendelea.
Hata hivyo, walionufaika na fedha hizo wamehimizwa kuzifanyia kazi na kulipa kwa wakati ili wengine waweze kunufaika na fedha hizo.
Ningependa kuhimiza wale ambao mmebahatika kuwa identified, kuwa beneficiaries, Wa devolved fund. I want to echo Madam Rukia's words. Tafadhali, there is a meaning to that word revolved fund, sivyo? Upate, ulipe, mwingine naye pia afanye nini?
Kwa upande wake, Cleopas Mwawasi ambaye amechukua mikopo wakiwa na kundi la watu wasiojiweza amepongeza serikali kwa kuleta hazina hiyo, akisema imewainua kiuchumi.
Siku hii ya leo imekuwa kweli siku kuu sana kwa sababu vikundi vyote ambavyo viko chini ya Uwezo Fund wameweza kupata cheki zao leo, ikiwemo kikundi chetu sisi cha Community United for the Advocacy of the Child ambao mimi ni mwenyekiti. Sisi tumepata, hii ni awamu ya tatu. Tulipata awamu ya kwanza ya 100,000 tukalipa tukamaliza, tukapata awamu ya pili ya 200,000 tukalipa tukamaliza. Leo hii tumekuja na tumepata awamu ya tatu ya 300,000. So sisi tuko na biashara za kila mmoja katika kikundi ambazo zimenawiri, na kwa sababu ya Uwezo Fund tumeweza kufaidika na kunufaika sana na mkopo huu wa Uwezo Fund.
Ali Vincent, Benvin TV.